Kama kuna kitu umepanga kukifanya, hayo ni malengo, hiyo ni mipango umeiweka. Sasa ule uwezo wa kuendelea kufanya lile jambo kwa wakati ule uliojipangia kulifanya lile jambo na kwa muda ule uliopanga kulifanya lile jambo, kila wakati unapotakiwa kulifanya lile jambo, hiyo ndio inayoitwa nidhamu binafsi. Mfano, umejipangia kila siku kuamka saa 9 usiku, lakini ukawa unaamka saa 11. Hapo tunasema kwenye swala la nidhamu binafsi umefeli. Amen.
Amen.
Kwa nini umefeli? Umefeli kwa sababu ni kweli unafanya lile jambo, lakini sio kwa wakati ule uliosema utafanya. Nidhamu binafsi ni uwezo wa kufanya jambo unalopaswa kulifanya kwa wakati sahihi. Ni saa 9 basi iwe saa 9. Umejipangia kwamba kila siku utasoma peji 10 za vitabu, kila siku za kitabu. Ile kwamba unasoma peji 5, you are failed. Lazima umesema ni 10, basi iwe 10 kila siku.
Amen.
Sasa jitafakari mtu wa Mungu, maisha yako tu sasa hivi, yani tuache kuusingizia kwamba kuna wachawi wanayaroga ya maisha yako, kwamba kuna madhabahu za kifamilia zinakufuatilia. Hebu jipime kwanza maisha yako sasa hivi kwenye hili tu eneo la self discipline, kwamba ni mambo mangapi ambayo umejiwekea kuweza kuyafanya kila wakati kwa muda sahihi na kwa kiwango kile ambacho unatakiwa kufanya kila siku. Ni nani ambaye leo hii anaweza kaniambia, "Pastor, mimi nina nidhamu binafsi kwenye jambo fulani kwa mwendelezo wa miaka 10 nimekuwa nikilifanya kila wakati"? Na ndio maana nikasema nidhamu binafsi ndio it is everything. If you win there, you have win life. Bwana asifiwe. Nidhamu ni hali ya kujizoeza au kuzoea kufanya, kujifunza na kuyaishi maelekezo, standards muhimu ya maisha kwa gharama yoyote. Kwa gharama yoyote. Na nataka tu nikwambie rafiki yangu mzuri. Yaani leo nataka nifundishe. Tahubiri kidogo, lakini leo nataka nifundishe. Sikia nikwambie, hakuna kitu chochote kwenye maisha utakipata pasipo kulipa gharama. Asije kudanganya mtu yoyote kwamba there is anything utakipata bila gharama. Gharama ni lazima. Ndio maana ukija kuangalia kwenye dunia waliofanikiwa ni wachache. Ni wachache kwa sababu watu wengi hatuko tayari kulipa gharama ya maisha. Watu wengi, yani binadamu alivyoumbwa. Mwanadamu ameumbwa tu kurelax. Na wale ambao tulijifunza pamoja ile somo ishinde tabia kugailisha mambo, tulisema kwamba mtoto anapozaliwa kuna ubongo wa mbele na kuna ubongo wa nyuma. Kuna ubongo ambao akizaliwa tu tayari unakuwa umeshakuwa, na ule ndio ambao unawafanya watu, yani ule ubongo ambao tayari umeshakuwa unafanya mtu asikie tu kufanya vitu vinavyompa raha kama kulala, kuchati hivyo, lakini sio kufanya vile vitu ambavyo vitakuja kuleta matokeo kwenye maisha yake. Kwa hiyo usipokubali kujistretch, usipokubali kuutesa mwili wako, usipokubali kuitrain akili yako, utakufa tu uko hivyo hivyo. Haleluya.
Amen.
Sasa nitaishia tu hapo kwa utangulizi wa nidhamu, na Tutaangalia leo maeneo kama 8 ambayo ukiwa na nidhamu binafsi utaweza kustawi katika eneo la uchumi. Sababu leo tunazungumza kwa habari ya uchumi, kwa nitaongelea maeneo 8 kama muda utatutosha, ambayo unahitaji kuweka nidhamu yako ili uweze kustawi kwenye eneo la uchumi. Eneo la kwanza ambalo unahitaji kuwa na nidhamu binafsi ni eneo la kiroho. Eneo la kiroho. Nidhamu binafsi katika eneo la kiroho. Kwa nini tuwe na nidhamu binafsi kwenye eneo la kiroho? Tunatakiwa kuwa na nidhamu binafsi katika eneo la kiroho, especially sisi ambao tumeokoka na tunasema ni wana wa Mungu, kwa sababu Biblia inasema Mungu ni roho, na wao waabuduo imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Ingawa tuko mwilini, tulisema wiki iliyopita, ingawa tuko mwilini lakini hatuenendi katika namna ya mwili. Amen.
Amen.
Kwa sababu vitu vyetu vyote viko packaged in a spirit. Baraka zetu zote ziko packaged in a spirit. Ili upokee kitu hapa mwilini lazima kianzie rohoni.
Amen.
Ndio maana tunaona Yohana kwenye ule waraka wa 3 anamwambia Gayo, ni waraka mmoja tu, ni sura moja tu aliyomwandikia mzee Gayo, anamwambia mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote na kuwa na afya ya kwako kama roho yako ifanikiwavyo. Kama una jirani yako amelala, naomba umwamshe. Hapa sio mahali pa kulala, ni mahali pa kujifunza. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kaa kabisa kama umekuja ibadani. Kwa hiyo tunatakiwa kutafuta vya rohoni ili vya mwilini vitupe mafanikio.
Amen.
Sasa kwa sababu baraka zetu zinatoka rohoni, lazima tuwe connected in a spirit. Lazima tuwe connected kiroho ili sasa baraka zetu zishuke. Nikwambie kitu, kama wewe ni mtu wa rohoni, kama ni mtu ambaye umeokoka, lakini muda wako mwingi ukautumia kwa mambo ya mwilini, mafanikio yako yatakuwa ni madogo sana. Ni sana sana. Kwa hiyo wekeza nidhamu kwenye mambo ya rohoni. Wekeza nidhamu kwenye mambo matatu nadhani ya muhimu sana. Eneo la kwanza, wekeza nidhamu binafsi katika muda wako wa kumtafuta Mungu. Ambapo kwenye kumtafuta Mungu tunakuhudhuria ibada. Mtume Paulo anasema tena msiache kukutanika kama ilivyo desturi ya watakatifu. Kwa hiyo wekeza ratiba zako. Iko hivi, ratiba yote usipoipanga haiwezi kujipanga. Chochote ni lazima ukiweke kwenye malengo na mkakati, ndipo kitakuwa available kwako. Sasa jiulize, mara ngapi unaweka ratiba kwa habari ya kuhudhuria, kwa mfano ibada. Ibada za kawaida kama hizi tunahudhuria Jumapili. Juzi kuna mtu alikuja ofisini nikaanza kumwambia Jumapili is for God. Yaani Jumapili unafika tu unaanza kujiandaa, eti anakuja mgeni. Tete, tumekuja kutembea, mbia mpendwa, leo siku ya ibada. Twende wote kanisani au nisubiri hapa? Nikitoka ibadani au kama enda attend you. Mtu anakuambia sijaja kanisani nimepata mgeni ghafla. Huyo mgeni ghafla ametoka wapi ambaye hajui Jumapili ni siku ya ibada? Duniani kote Jumapili ni siku ya Bwana kwa Wakristo. Haleluya.
Amen.
Sasa weka on that end, put it in your mind kwamba Jumapili I should not miss ibadani kwa gharama yoyote.
Amen.
Na ukishaweka kwenye malengo yako hutasema sikuwa na nauli. Kwa sababu siku zote 7 za wiki unaweza hata ukafunga. Especially wale ambao nauli zetu ni 2000, 1000. Unaambia wanangu leo mchana hatuli, tuna save nauli ya Jumapili. Si ndio?
Amen.
Si ndio wapendwa? Hiyo ni self discipline. Mimi sikumbuki wakati huo ambao mimi sikuwa mchungaji, wakati nilipokuwa muumini, Sikumbuki ni lini niliwahi kukosa ibadani. Haikuwahi kutokea. Sunday, finding me home, sleeping. No, no, no. Yaani hata nikaenda nje ya nchi, nikifika mahali ni sehemu mpya, ni Jumamosi naenda kutafuta kanisa la karibu niabudu. Jamani, siwezi kuwepo nyumbani Jumapili. Sasa wewe ambaye Jumapili unajikuta kwa kweli leo sijaenda, ulikuwa wapi? Maana yake ukuwa na nidhamu binafsi. Kwa hiyo wekaza nidhamu binafsi ya kuhudhuria ibada. Tuna ibada za Jumapili, lakini tuna ibada za katikati ya wiki.
Amen.
Panga kuhudhuria. Chochote usipokipanga hakiwezi kujipanga. Biblia inasema na wapenda wanipendao na wale wanaonitafuta kwa bidii wataniona. Na rafiki yangu mmoja mimi nampenda sana. Na natamani Mungu aniambukize roho yake. Ni mtumishi wa Mungu. Lakini yule mtu kwa mfano kwa hapa Afrika hapa karibu Kenya, si Malawi, si Zambia, akisikia kuna mtumishi yote mkubwa ambaye ana neema anayoitamani amekuja, huwa anaenda.
Amen.
Yaani anafunga safari anaenda. Nikamwambia rafiki, kwa bidii hiyo mafuta lazima amimine kwako.
Amen.
Hivi fikiria mtu analipa 500,000 au 1,000,000 kwenda kumsikiliza mtumishi wa Mungu. Lazima Mungu amrudishie. Lazima Mungu aachilie mafuta juu ya yule mtu.
Amen.
Sasa wewe kwa mfano una bidii gani kwenye eneo la kiroho hadi Mungu aachilie vitu kwenye maisha yako? Eti hebu jipigie mahesabu from Monday to Sunday. Ni bidii gani unayo katika kumtafuta Mungu? Kanuni ni moja, wanitafutao sio wanaonitafuta. Wanitafutao kwa bidii. Yaani kuna ile bidii ambayo ukishaionyesha kwa Mungu hata usipoomba mbingu zinafunguka kwa ajili yako. Kwa sababu ni kanuni.
Amen. Amen.
Ulimwengu huu unaongozwa with the principle. This world is being principle is everything. Ni ulimwengu wa kanuni. Sasa mtu wa Mungu, usipofuata kanuni hata uombe. Lakini ukifuata kanuni hata usipoomba vitu vitatokea.
Amen.
Mtu kuna yule binti Eliza, simama. Huyu mtoto huyu unajua mimi nyumbani kwangu juu kule kila anayeingia huwa namuona na najua kila mtu muda anayeingia nao. Labda yule anayekuja sasa hivi. Huyu mtoto anaishi Kigamboni Kisota. Kisota kule Kisota. Ni mahali hamna hata daladala. Yaani ukifika kuna gari za Tungi au ufikia Mji Mwema, alafu pale aidha utapanda boda boda. Kisota kule ndani. Lakini since January she's here every Sunday. Hana gari, hana, halafu ni mwanafunzi. Simbagi hata nauli mimi hata siku hizi. Sio hata anatoa wapi nauli. Lakini she is here. Hiyo naomba nikuulize, kwa bidii hiyo Mungu ataacha kumuonekania? Yaani hata kwa umbali tu ule, umbali ule ambao anaulipa. Kuna mtu ambaye yumkini, na anatolea kwa mfano Praise. Hebu jiulize Praise, ungekuwa wewe uimbi Praise, ungekuwa unakuja kanisani? Ungekuwa unakuja kanisani? Hapo ndo utaijua bidii yako kwa Mungu ikoje. Anitafutaye kwa bidii ataniona. Imagine hapa tuna ibada za katikati ya wiki. Tuna Jumanne, unafanya bidii unakuwepo. Tuna Alhamisi unakuwepo. Tuna mkesha unakuja unaomba. Halafu usimwombe Mungu kwa habari ya vitu vyako. I'm telling you, kuna vitu Bwana atafanya. Kwa sababu gani? Ya principle, ya kanuni. Anitafutaye kwa bidii. Kuna tatu kavu inakuja, unafunga. Anitafutaye Unafanya usafi, unakuja unafanya. Anitafutaye, jiulize bidii yako kweli ulionao sasa hivi, utamuona Bwana? Tuache kusindikizana. Yaani tuache kusindikizana. Yaani kuna watu mnasindikiza watu wengine. Acha kusindikiza watu. Wekeza kwa Mungu. Wekeza with, don't just do for your pastor. Don't do for your pastor. Don't do for your pastor. Don't do for me. Do for yourself and for your children. Juzi tulikuwa na mkesha. Leo nimesema nitafundisha. Na Yesu kila alipofundisha alitumia nini? Kila alipofundisha alitumia. Kwa leo usijisikie vibaya nikikutolea mfano. Sababu leo nimesema sihubiri, nafundisha. Yesu tulikuwa kwenye mkesha. Tulikuwa mimi, mama yangu pale na Mariam. Na kuna mtu mwingine naomba nisimtaje, akawepo pale. Kwa tukaanza. Tulianza saa 4, saa 5. Tulipiga mpaka saa 11 asubuhi. Lakini sasa kuna yule mtu mwingine tulikuwa naye. Baada ya masaa mawili kama baada ya lisali moja akaondoka kama anaenda toilet na simu yake akatuachia pale. Hakurudi. Hakurudi. Sasa mtu unajiuliza, are you doing for your pastor? Unajua chochote kama unaweza unakifanya kwa ajili ya mtu fulani, bora usifanye. Kwa sababu nidhamu ni kwa ajili yako. Nidhamu binafsi ni kwa ajili yako mwenyewe.
Amen.
Sio kwa mtu mwingine yeyote. Na ndio maana watu tunasema nidhamu ambayo inatengenezwa na mazingira au umelazimishwa na watu huwa haiendi mbali. Unafanya leo, unafanya kesho, afu unaacha. Amua kuwa na nidhamu binafsi katika kumtafuta Mungu.
Amen.
Danieli alikuwa na nidhamu binafsi. I love Daniel. Daniel had a self-discipline in finding God. Hakuna leo ambaye anayesoma Biblia amjui Danieli. Biblia inasema kila malaika alipokuwa akimtokea Danieli, akamwambia, Danieli, mtu upendwaye sana na Mungu. Kila malaika alipokuwa akimtokea Danieli, alikuwa anamuaddress as a most loved person by God. Kwa nini? Self-discipline katika kumtafuta Mungu wake. Siku ameingia tu pale Babeli kutumika kwenye nyumba ya mfalme. Kusoma kwenye ile Danieli ya kwanza, Danieli sura ya kwanza, kwamba walitafutwa vijana wazuri wa sura, wenye hekima, wenye ufahamu, waje wafanye kazi kule Babeli. Bwana Yesu asifiwe. Danieli alipofika tu na ndugu zake akasema, jamani, wakaambiwa kuna chakula hapa, mtakuwa mnakula divai, mtakula vyakula vya mfalme. Wakasema tunaomba tusijinajisi, tunataka kuanza na Mungu wetu. Kwa hiyo kwa siku 10 za kwanza hawakula divai, hawakula nyama, hawakula bacon, hawakula mkate wa siagi, wala msoseji, wala kitimoto, wakala mtama na maji. Unajua mimi nasema ni rahisi sana mtu kufunga tatu kavu akiwa na shida, yani friji akifungua anakutana na pilipili hoho moja. Pilipili hoho moja yamejaa madumu ya maji na karoti 3. Alafu na container kubwa limejaa maharage. Ni rahisi sana kufunga tatu kavu. Lakini akifungua friji hivi akuta kuna kuku, sato, maepo, matikiti, juice za box zile. Sasa ngoja niailishe mwezi ujao. Hawa watu waliamua kula vitu ambavyo vilikuwa vinaonekana vidhaifu wakati ambapo kulikuwa na chakula cha mfalme. Unajua mlo wa mfalme wewe? Mlo wa mfalme, achana na chai ya rangi iliyowekewa ndimu na miogo pembeni. Hiyo sio chai. You can say that is chai. That is not chai. Chai means heavy. Chai ina breakfast, ina chai kama chai nzito ambayo ina protini, ina vitamins, ina wanga, ina matunda.
Ndio chai. Sio chai na kitumbua kimoja, nasema ni chai, mtu wa Mungu. Siku moja hapa tutaandaa event ya breakfast. One of the Saturday. Tutaita breakfast meeting. I will show you how is the breakfast looks like. Na tutahakikisha tunaweka vya kutosha, yani mle mle kweli. Na wewe ndio utakaye sponsor kwa jina la Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Kwa hiyo akina Danieli wakasema hapana Bwana, sisi we have self discipline. Every new season tunaingia tunaanzaga na Bwana.
Amen.
Hapa hatutajinajisi kwa chakula cha mfalme. Hatuli matikiti, hatuli sausage, hatuli bacon for 10 days. Tunataka kuanza na Bwana. Mungu amesafiri huko South Africa. Sasa Jumapili nikatangaza mfungo wa siku 21. Nikamuuliza, vipi utafunga? Sasa nitafunga. Kwa nini nimuuliza? Safari kama za hivyo za kikazi, asubuhi kuna heavy breakfast. Na mnaga kitu kitamu kwenye hoteli kama hiyo ya asubuhi. Yaani ukishapiga hiyo heavy breakfast hata mchana usipokula, you will eat in the evening. The other time pia Januari nilisafiri kwa Ethiopia. Tukaa siku 21. Alifunga zote. Yuko kule wenzake wanakula misosi na alifunga. That is God. Inaitwaje hiyo? Self discipline. Lakini mtu unakuta umetoka hapa nyumbani umefunga, afu ukienda kule samaki sato, afu mzima mzima, yani kuna ka event mmealikwa, afu kuna samaki mzima mzima, kuna juice za box maselesi. Sasa basi nitailipa tu hii siku. Nitailipa siku nyingine. That's not self discipline. Hallelujah.
Amen.
Nampenda Tunganege. Huwa akifunga amefunga kweli. One time tulikuwa na event pale ukumbi wa kimataifa wa Julius Nyerere, kulikuwa na misosi. Akasema mimi sili. Tufike hivyo viwango.
Amen.
Tufike viwango vya kuwa na nidhamu binafsi kwenye eneo la kiroho.
Hivyo viwango.
Danieli alikuwa na self discipline. Tunaona kwamba ilitolewa, ukisoma kwenye Danieli sura ile ya 6 mstari wa 10 mpaka wa 11, kulitolewa sheria kwamba asiabudiwe mtu yoyote, asisujudiwe isipokuwa ile sanamu ya mfalme. Si ndio?
Amen.
Na Danieli alikuwa kwenye nafasi kubwa. Alikuwa ana mfalme anamheshimu. Lakini alikuwa amejiwekea nidhamu binafsi katika kumtafuta Mungu wake. Akajiwekea nidhamu binafsi ya kwamba mimi sitamwabudu yoyote isipokuwa Mungu wangu.
Amen.
Na alikuwa anaomba mara ngapi? Wewe unaomba mara ngapi kwa siku? Au yani utakapoamkia? Kuna watu siku hizi hata chakula kila haombi. Danieli 6, tufungue Danieli 6:10 mpaka 11, anasema hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwishwa kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake, na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu. Akapiga magoti mara tatu kila siku. Akapiga magoti mara tatu
Kila siku.
Hapa kuna vitu vitatu, viwili. Kwanza alikuwa anapiga magoti. Wangapi huwa tukiomba tunapiga magoti? Ina maana yeye ashakujiwekea self discipline kwamba mimi nikiomba lazima nipige magoti. Mimi nikiomba lazima nisujudu. Wewe kwenye mambo ya kimungu ni nidhamu gani ambayo umejiwekea ambayo tukikuona tu hata kama hatujajua nguo uliyovaa tunajua yule ni Maria. Maana hapa kanisani hamna anayeombaga kama yeye isipokuwa yeye. Tukiona tu yule, yani nikiingia tukaanza yule ni fulani kashafika. Kwa sababu hiyo ndio namna yake ya kumwomba Mungu wake. Hata kwenye mkesha kuna wakati fulani nilikuwa nasema yani hapa hata akose kila mtu, lakini fulani hata akose. Kwa sababu kashajiwekea self discipline yake kwenye eneo la mkesha. Haya wewe mwenzangu.
Jiulize, bado hiyo self discipline unayo kwenye hilo jambo la kiroho? Au leo una changamoto hii? Yaani ukishaona kwamba kuna leo utafanya kesho ufanye, hiyo kwenye nidhamu binafsi umefeli. Nidhamu binafsi tumesema unafanya kwa mwendelezo, whether mazingira yanaruhusu au hayaruhusu. Mfano mimi nimejiwekea nidhamu binafsi ya kila siku tatu za mwisho wa mwaka huwa ninafunga tatu kavu.
Amen.
Yaani huwa sivuki mwaka kihovyo hovyo. Wengine huwa wakivuka mwaka zile siku tatu tarehe 29, 30 na 31 wanaenda Dubai kula bata, wanafanyaje? Lakini mimi hizo siku huwa nazimaliza uweponi mwa Bwana, na hata niwe wapi. Nakumbuka wakati fulani mwisho wa mwaka ulinikuta nikiwa kwenye jimbo moja linaitwa Corpus Christi. Wangapi mmewahi kulisikia hilo jimbo? Corpus Christi nchini Marekani. Nilifunga tatu kavu. Kuna rafiki yangu nilikuwa nimeenda kukutana naye. Huyo rafiki niishi naye Ujerumani, baadaye akawa amehamia Marekani. Kwa hiyo nienda akasema, Winnie, you have had God this way. Nikamwambia yes. 3 days. Nilikuwa navuka kuingia nadhani mwaka 2019. Nikafunga tatu kavu. Wewe unaweza? Wewe ni kitu gani ambacho una kwenye eneo la kiroho umekiwekea nidhamu binafsi, na kila mara eneo lolote, majira yoyote, wakati wowote unakifanya angalau kwa mwaka mmoja, angalau for 1 year? Hujawahi kuacha kukifanya hata iweje, hata iweje. Na nilijiweka pia, nilikuwa nimejiwekea utaratibu mimi kila mwezi ninafunga tatu kavu. Na wakati mmoja pia niko mji mmoja unaitwa Des Moines nchini Marekani. I fasted. Nilikaa pale kama miezi miwili kama sio mitatu, nilifunga. Wenyeji wa ile nyumba wakawa wananishangaa. Hadi kuna mchungaji mmoja akaniambia, yaani wewe naye unaabudu mifungo? Hiyo ndio siri ya nguvu zangu.
Amen.
Hapo ndipo kuna nguvu zangu. Siku nikiacha takuwa si kitu.
Amen.
Nikamwambia mwenzangu, wewe kama una nguvu zako, hebu ziabudu hizo hizo, ila kwangu maombi ya mifungo ya tatu kavu ndio nguvu zangu.
Amen.
Na namshukuru Mungu, God has been so faithful. Kwa hiyo akafunga, akawa mara tatu anapiga magoti na kuomba. Anasema akasali, akashukuru mbele za Mungu wake kama alivyokuwa akifanya tokea hapo. Ina maana Danieli swala la kupiga magoti na kuomba ilikuwa ndio desturi yake, ilikuwa ndio kawaida yake. Kwa hiyo hata mfalme ilipotolewa sheria akasema, as long as nimeshajiwekea self discipline, nimejiwekea nidhamu binafsi toka hata kabla sijaja hapa, hakuna kitakachonizuia kumtafuta Bwana wangu.
Amen.
Biblia inasema kitu gani kitatutenga na upendo wa Kristo? Yaani kuna mtu tu mume anakuzuia kumtafuta Mungu, mazingira, marafiki, hali. Lakini Danieli inachompendea ni kwamba alisema hivi, wewe mfalme huwezi kunizuia utaratibu niliojiwekea kwa habari ya Mungu wangu. Kwa habari ya Mungu wangu. Biblia inasema akamuita Danieli, akaitwa na mfalme. Maana watu walimpelekea figisu. Wakamwambia mfalme, unajua Danieli ati ile amri uliyoweka na ile saini iliyowekewa anaiasi. Tena I love Daniel. Yaani angekuwa mtu mwingine angekuwa anaenda kuomba lakini anajificha. Sasa bwana, cha muhimu si ni self discipline. Hapa tu nitaendelea lakini najificha. Alikuwa anafanya nini? Anafungua madirisha ili kwamba wamsikie kwamba hakuna kilichobadilika kwake.
Amen.
Waone, wasije wakasema atakuwa naye ameacha, ila anaogopa watu wengine wasimuone ya kwamba anakuja naye kuisujudu hii sanamu. Anasema I want everybody to see
Amen.
that nothing will remove me or will take me from this self-discipline I put myself. Wakasema tena tumchukue na video. Sikulikuwa na simu siku hiyo hizo za video.
Wakamchukua clip wakamrushia mfalme. Yaani sio uongo tena, huyu hapa, huyu hapa. Muite. Akamuuliza, Danieli, ni kwa makusudi? Ni kwa makusudi au kwa bahati mbaya? Akasema, mfalme, wala sio kwa bahati mbaya. Yaani ni kwa makusudi.
Amen.
Hata ya rabokoya. Tupate wapi vijana wenye ujasiri wa kusimama na Mungu wao, haijalishi mazingira na hali wanazozipitia.
Amen.
Ndio wala sio kwa bahati mbaya baba, ni kwa makusudi. Mfalme akaogopa. Ujasiri wa namna hii unatoka wapi? Lazima ana kitu. Na sasa mfalme alisha saini, hana jinsi. Akasema basi watapelekwa kwenye nini? Tundu la simba. Akamwambia, ni kweli, niambie mwanangu, yumkini wamekusingiza. Yaani mimi sijasingiziwa, ni kweli. Naomba tena sio mara moja mfalme, mara tatu kwa siku, kila siku, afu wanafungua na madirisha. Wakampeleka. Akasema, Mungu unayemtumikia atakulinda huko.
Amen.
Wangapi wanajua habari za Mungu wako wewe? Familia yako wangapi wanajua habari za Mungu wako? Kazini kwako wangapi wanajua habari za Mungu wako? Ya kwamba hata kila kitu kikifeli, Mungu wako atakupigania.
Amen.
Nina tunaisha kuambiwa Mungu wako angekuwepo angekusaidia. Una Mungu gani wewe? Mbona unapigika? Elia akasema leo na ijulikane ya kwamba yuko Mungu wa Elia. Yako majira ambayo lazima tunyamazishe vinywa vya adui zetu, na sio kwa ajili yetu, ni kwa ajili ya yule tunayemwabudu.
Amen.
Lazima kutokee tofauti. And I'm telling you, 2024 itakuwepo tofauti ya wanaomwabudu Mungu na wasiomwabudu, tofauti ya wale wanaomtafuta kwa bidii na wale wanaosindikiza.
Yes. Oh yes. Amen.
Haya rabakanta ya rabosaya rikantarabokuya rabasaika enterebosaya.
Amen.
Imefika mwisho kuchekwa, imefika mwisho kusema vibaya na wale wasiomjua Mungu wetu.
Yes.
Rabakanta ya rabosia madanda rabosaya.
Amen.
Biblia inasema usiku ule mfalme hakulala. Hakulala. Akaomba. Asubuhi anakimbia. Danieli, mtumishi wa Mungu aliye hai, je, Bwana hajatuma mtu? Akasema mimi niko vizuri.
Amen.
Niko vizuri baba.
Oh yes.
Niko vizuri baba.
Yes.
Maana ndani yangu ninaye simba wa kabila la Yuda. Amenishindia, amenipigania, amenitendea. Nawe ambaye una bidii katika kumtafuta Bwana, akatokea kwenye maisha yako, akakuthibitishe, akakuondolea aibu katika jina la Yesu.
Amen. Oh yes. Amen.
God will show us.
Amen.
Majira ya Bwana yanakuja kufika.
Oh yes.
Yuko wakati ambapo wanaotusimanga itafika mwisho wa kwao.
Yes.
Bwana atashuka mwenyewe katika moto.
Amen.
Mtu wa nne atatokea kwa jina la Yesu.
Amen.
Acha tu tuendelee na bidii. Endelea mbele. Do not be disappointed. Usikatishwe tamaa na wale wasiomjua Mungu wako. Majira yakifika utathibitishwa tu.
Yes.
Majira yakifika utaonekana tu.
Amen.
Aya. Endelea kukesha. Yeka ya rabakata. Endelea kutoa sadaka. Rabakantorobosaika.
Yes.
Endelea kuomba. Endelea kuja kanisani. Wakati unakuja tena uko mbali, Bwana ataithibitisha kazi yako na bidii kwako.
Amen. Amen.
Sikia nikwambie, we can act all kwamba tuna mimba. Kila mtu anaweza akajifanya na mimba, lakini miezi 9 huwa ikifika anajulikana ni nani ana mimba.
Oh yes.
Atajulikana nani alikuwa na mimba na nani alikuwa na act.
Oh yes.
Maana mtoto lazima azaliwe.
Amen.
Ninakutangazia mwezi wa 9 kwa mambo yako umefika.
Amen.
Jambo lako litazaliwa.
Yes.
Jambo lako litaonekana. Pokea kwa jina la Yesu.
I receive in Jesus' name.
Hallelujah.
Amen.
Remo siti ya makaya.
Baba, majira yangu ya kuzaa yanafika tena.
Yes.
Reko bade ya mahande rebo saika. Utathibitisha ule utumishi wa kwangu.
Yes.
Utathibitisha ile bidii ya kwangu.
Oh, yes.
Mando robo ko ya rabasaika. Rebo dia masa kata ya rabosa. Tayara bahonte rebosa. Hakuna aliyewahi kumtafuta Bwana kwa bidii asiinuliwe. Hakuna aliyewahi kumtafuta Bwana kwa bidii akaibika.
Amen.
Aibu zako zinafika mwisho.
Yes.
Dharau zako zao zinafika mwisho kwa jina la Yesu.
Yes. Amen.
Fanya tu bidii. Kanuni ni moja, wamtafutao kwa bidii. Kanuni ni moja, wamtafutao kwa bidii. Nidhamu ya pili. Paulo na Sila pia walikuwa na nidhamu katika kumtafuta Bwana. Ukifungua kwenye kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 16, Paulo na Sila walikuwa wanahubiri, wakafanya matendo makubwa ya miujiza, wakaleta taharuki katika mji, wakakamatwa, wakazuiliwa wasimtangaze Mungu, na wakapelekwa gerezani. Walifikiri wakiwapeleka gerezani ndio wataacha, lakini Biblia inasema kwenye ule mstari wa 25, Mando rebo saika, fungua kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 16. Antalabosaka menkentelebosia riketokozayadia rebegedoshkelebekea mariboshatelekea rabosa meluzidi ya makaya. Waliweka moyoni mwao kumtafuta Mungu na kumtumikia Mungu. Mstari ule wa 19 tutasoma kuanzia. Asema basi bwana zake walipoona ya kuwa tumaini la faida zao limewapotea, wakawakamata Paulo na Sila. Amen.
Amen.
Walimsaidia kumponya yule kijakazi aliyekuwa anafanya nini? Anaugua pepo na aliyekuwa anatumiwa na watu kwa faida zao wenyewe. Sasa wale watu waliokuwa wanapata faida kupitia yule mtu alikuwa wamemtupia mapepo, walipoona ya kwamba tumaini la faida yao limewapotea, wakawachukua Paulo na Sila. Sikia nikwambie, ombea sana yule mtu anayekuombea ukafunguliwa, kwa sababu ukifunguliwa wewe vita inaenda kwake.
Amen.
Amekufungua kwenye eneo la uchumi, ombea sana uchumi wake, kwa sababu akikufungua wewe, yule adui anarudi kwake kumpiga vita. Kwa akakamatwa Paulo na Sila, anasema wakawakokota mpaka sokoni mbele ya wakuu wa mji. Wakachukua kwa makadhi, wakasema, watu hao wanachafua sana mji wetu, nao ni Wayahudi, tena wanatangaza habari za desturi zisizokuwa halali kwetu kuzipokea wala kuzifuata, kwa kuwa sisi tu Warumi. Makutano wote wakaondoka wakawaendea makadhi, wakawavua nguo zao kwa nguvu, wakatoa amri wapigwe kwa bakora. Na walipokwisha kuwapiga mapigo mengi, wakawatupa gerezani, wakawaamuru mlinzi wa gereza walinde sana. Haleluya. Naye akisha kupata amri hii, akawatupa katika chumba cha ndani, akawafunga miguu kwa mkatale. Lakini panapo usiku wa manane,
Usiku wa manane,
Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kusifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Ghafla pakawa tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikitisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vyao wote vikalegezwa.
Amen.
Tunajua kilichoendelea. Mkuu wa gereza aliwafuata akasema, nifanye nini? Namtaka Mungu wenu.
Amen.
Self discipline katika kumtafuta Mungu kutakuthibitisha mbele hata ya wale waliokuwa nakupinga.
Amen.
Self discipline katika kumtafuta Mungu kutamzalia Mungu watu hata wale waliokuwa wanaipinga kazi yake.
Amen.
Mimi sijui kama una self discipline. Hebu natamani Mungu atupe mioyo ya kina Danieli.
Amen.
Mungu akupe moyo wa Paulo na Sila.
Amen.
Usije kanisani kwa sababu umefuatiliwa sana na mchungaji. Jiwekee mwenyewe ndani yako kumtafuta Mungu.
Amen.
Kwa sababu ni kanuni. Ukimtafuta kwa bidii utafanya nini?
Utamuona.
Ukijipa max unahisi una asilimia ngapi katika nidhamu binafsi ya kumtafuta Mungu? Kwenye kumtafuta Mungu tumesema kuna maombi, kuna ibada, kuna neno, kuna sadaka. Hivi vitu vitatu vitakusaidia kumuona Mungu. Ukisoma kwenye Matendo ya Mitume sura ya 10, fungua. Kornelio alikuwa na nidhamu binafsi ya kumtafuta Mungu kwenye eneo la maombi na sadaka. Matendo ya Mitume 10. Nitasoma kuanzia mstari wa kwanza. Anasema palikuwa na mtu Kaisaria jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia, mtu mtaua, mchaji wa Mungu. Alikuwa ni nani jamani? Kornelio?
Akida.
Akida. Alikuwa akida. Akida alikuwa ni kiongozi wa kikosi. Alikuwa na cheo. Lakini pamoja na cheo chake, Biblia inasema alikuwa kwanza ni nani? Mtaua, mtu mtakatifu. Alafu wanasema hivi, saikolojia inasema ukitaka kumjua mtu subiri apate pesa. Pesa huwa inamtambulisha mtu. Uhalisia wa mtu wa ndani ni asubiri apate pesa. Leo hii mkini nakuona unaomba unaomba kwa sababu huna hela. Siku ukikosa hela, safari zinakuwa nyingi, wageni kila Jumapili kwako wanakuwa wengi, vikao vinazidi. Lakini ninachotaka tujifunze kwa Kornelio ni kwamba alikuwa akida wa kikosi cha nini kinaitwa
Italia.
Lakini pamoja na kwamba alikuwa ni kiongozi, akida mkubwa, alikuwa ni mtaua na alikuwa anamcha Mungu. Na anasema yeye na nyumba yake yote.
Amen.
Sikia nikwambie wewe, bidii yako ya kumtafuta Mungu ita determine watu wa nyumbani kwako watakuwaje. Yeye na watu wa nyumbani kwake wote walikuwa wanamcha Mungu. Naye sasa yeye kibinafsi alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi. Jamani, maana ya alikuwa kwa Kiingereza inaitwa hiyo sentence. Watu tulisoma English. What in which is it past? Alikuwa. Leo ndo mtamkumbuka mwalimu wako wa English aliitwa nani? Present participle. Present participle tense. Mwalimu wa darasa ngapi hiyo? Those tenses. I think that was past, present, continuous tense. Niko vizuri. Hallelujah.
Amen.
Alikuwa, it was past, present and continuous tense. It was something kilichokuwa na mwendelezo. Alikuwa akiwapa. Sio aliwapa, alikuwa akiwapa sadaka. Ina maana alikuwa amejiwekea self discipline ya kutoa sadaka kila wakati. Halafu alikuwa anafanya nini pia? Na kumwomba Mungu Ay.
daima.
I love Cornelio. I love Cornelio. Siku nikienda mbinguni nitamuomba Mungu anionyeshe Cornelio. Nimwambie you are the best. Alikuwa akiwapa watu sadaka na alikuwa akimwomba Mungu daima. Sio siku amefuria ndo anamwomba Mungu. Sio siku mke wake amemtukana anamwomba Mungu. Sio siku watoto hawana ada anamwomba Mungu.
Alikuwa akimwomba Mungu daima.
Amen.
Na kwa huo mwendelezo, hiyo self discipline aliyokuwa nayo katika Mungu, mtaua, mchaji wa Mungu, alikuwa anawapa watu sadaka wakati wote, na alimwomba Mungu. Anasema akaona katika maono ya waziwazi. Sikia nikwambie, huwezi kumwomba Mungu daima, huwezi kutoa sadaka kila wakati. Bwana sikutokee.
Amen.
Maono yatakuja tu, tena ya wazi.
Amen.
Clear vision.
Amen.
Ukiona kuna namna bado hujamuona Mungu, ina maana kuna namna bidii yako na nidhamu yako katika kumtafuta Mungu bado. Wanitafutao
bidii,
wanitafutao watafanya nini?
kwa bidii Wataniona.
Kornelio alimtafuta Bwana kwa bidii, na nini kilitokea? Akaona maono wazi wazi.
Amen.
Wewe umeshamuona Bwana wapi? Wazi. Mungu anashuka. Sikia nikwambie, kuna wakati ukimwomba Mungu atakutumia watumishi wake.
Amen.
Kuna wakati ukimwomba Mungu atakutumia malaika zake.
Amen.
Lakini kuna vitu ukivifanya anashuka mwenyewe.
Amen.
Anashuka mwenyewe.
Amen.
Kama kule kwa Danieli alishuka. Alishuka. Kule kwa kina Meshaki alishuka. Kama anasema naona watu wanne. Tumetupa kule watu watatu. Na kuona watu wanne, alafu yule wanne ni kama mmoja wa wana wa miungu.
Amen.
Nataka maono. Acha leo kuonekana afu kesho uonekane. Acha kujump jump. Kuwa na kitu tumekiita past present continuous. Tumeshapata kamsemo. Yaani tutapata watu wa past present continuous.
Amen.
Acha kuwa mtu wa past. Na ila mpendwa ulikuwa unakuja kufanya hapa usafi. Haipendezi. Ako katensi yako ukiwa kwenye yako katensi haipendezi. Ila kwa unakuja mkesha hiyo ulikuwa haipendezi. Hebu be in a past, present and continuous.
Amen.
Bwana utamuona.
Amen.
Bwana Kornelio alimuona, Danieli alimuona, Paulo na Sila walimuona.
utamuona.
Kwa nini wewe usimuone? Amina, kavu zimepoa hata hazipo. Leo nafundisha. Leo sikuhubiri, sikwambii pokea. Upokee wapi? Ambapo hakuna past present. Lakini nakuombea pokea neema ya kuwa na present continuous tense katika jina la Yesu.
Amen.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Jitathmini. Ulikuwa wapi jana? Leo uko wapi? Na unaelekea wapi?